Jina ni Mbunge wa Likoni, kwa jina naitwa Agri. Mimi ninalia sana. Kiongozi mzuri Raila Amolo Odinga amekufa, amewacha watu yatima, lakini pia ametuacha kwa mikono mizuri, kwa sababu mahali penye ametuacha kwa Ruto sio babaya. Angekuwa baba maybe kama ambako opposition tungekuwa tumeumia sana. Sasa sisi tunaomba wa Kenya mzima, Raila ametufanyia mambo mengi sana. Kama sio yeye, maybe nchi ingekuwa maybe sahi haitwi nchi tena, kwa sababu kama yeye ndiye alituliza wakati ujenzi waliingia barabara, kama sio yeye maybe Kenya tungekuwa kama Sudan ama tungekuwa tuko kama wapi, kama Somalia. Yeye ndiye alipoesha. Kwa hivyo Mungu amechukua kiongozi kizuri, lakini kuna sababu. Kwa hivyo Wakenya tuungane, tuomboleze Raila Amolo Odinga, tutafute kiongozi mwingine mzuri kama huyo, kwa sababu kuna wengine wanataka uongozi, lakini hawa wakipata uongozi wanaweza kuwa madikteta sana, hata wanaweza choma nchi. Lakini Raila alikuwa mtu wa opposition mwenye muda kuelewa, anaangalia wakati unapofanya, anaangalia nyuma, lakini kuna wengine wanaangalia nyuma bwana. Kwa hivyo Wakenya ndio tumepoteza, lakini sasa itabidi kama sehemu za Nyanza tuangalie ule mtu mwenye anaweza kwa namna gani anaweza shikanisha Nyanza vile Raila alikuwa anashikanisha, kwa sababu tukiangalia mtu kama huyu kijana Bobi Wine hawezi, yeye bado ni mtoto, na mtu kama hana boma hawezi kuwa kiongozi, hawezi kuwa kiongozi wa kuongoza watu. Kuna watu wako, kuna watu kama Evans Kidero wako, kuna watu kama Obado wako, na kuna wabunge hata kwa kina Otiende Amollo wako, sio Babu Owino. Sababu tukisema mtu kama Babu Owino ni mtu wa kuuza watu, sababu huyo hajakomaa, na tunataka ule mtu mwenye amekomaa, mwenye anaangalia mbele na nyuma, hataki ule mtu tu akisema ni right right. Sasa lazima tuangalie kiongozi kimekomaa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Western Kenya, Baluya Mjaluo, tunaomboleza shemeji yetu Raila, tunaomboleza mtoto wetu Raila, tunaomboleza baba yetu Raila. Kwa hivyo tunaomba hii matanga ifanyike vizuri, tusiwe na mambo mengi. Rais, umewachiwa watu wa Nyanza na Coast na Western mikononi mwako. Kwa hivyo usiwaache, kwa sababu Raila ndiye amewacha, lakini amewacha mikono mizuri, amewacha mikono mizuri, kwa sababu hawa si yatima sana. Wakilia unaona kuna baba, baba akipotea, akikufa, ule mwenye mabaki ndio baba yako. Kwa hivyo Ruto ndio kama baba wapi kwa Western na Nyanza na Coast. Kwa sababu tumeona viongozi wale wa Western wenye waliingiza kwa serikali ya Raila, wale bado watakaa pale pale. Hatuwezi toka kwa serikali tuende sasa kwa upinzani. Sisi bado tuko pale pale kwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo baba ametuacha kwa mikono mizuri, hajatuacha kwa mikono mibaya. Kwa hivyo watu wasisherehekea wakiona ati Nyanza haina mpangilio. Nyanza bado iko straightforward na imejua imewacha wapi. Kwa hivyo sikimbilie kwa kiona ndio wai, ati Western wai, hakuna kitu kama hiyo. Ni hayo tu.
Je, ukiona kifo cha baba kitabadilisha siasa za Kenya?
Kifo ya baba kimebadilisha siasa kwa sababu siasa yenyewe ya nyuma na ya saa hii itakuwa tofauti, lakini tukiangalia vizuri, kama Rais William Ruto ataendelea vile alikuwa anaendelea hivi, mambo itakuwa ile ile tu, hakuna tofauti.
Kwa kuwa Raila Odinga alikuwa anaunga mkono Rais William Ruto, ndio naona 2027 ikifika Ruto anaweza kushinda ama akashindwa.
Ujue Raila alikuwa anaunga William Samoei Ruto, na kitambo aunge William Samoei Ruto, Ruto wakati alikuwa rais hakuwa na Raila Amolo Odinga, alikuwa peke yake na kwa rais. Sasa na vile wameshikana Raila, ile mazuri yenye wamefanyia Raila, watu wa Raila hawezi sahau, yaani Wakenya hawezi sahau, kwa sababu hajawacha mambo mabaya na Ruto hata wacha watu wake, kwa hivyo bado wako sawa.
Na ni kwamba ODM, Raila Odinga alikuwa chama cha ODM. Je, ni nani anaweza kumrithi pale ODM?
Sasa katika ODM kuna viongozi, na hao viongozi wakati Raila amekufa, mpaka lazima wakae chini kama ODM, watu wa Coast, Western, Nyanza washikane, waangalie ni nani anafaa kushika chama cha ODM, kwa sababu kila mtu sasa ameanza kumezea mate, na wakianza kumezea mate watakuwa wanaharibu Chama. Lazima waitane wote vigogo wa ODM wakae chini, kama ni kura ya kupiga kuchagua kiongozi wa ODM wachague vizuri, kwa sababu wakisema kila mtu anataka itaharibu chama, na si hataki chama kiharibike. Wakae chini wapange, wachaguane, hiyo wataona.
Na upande wako nani unaona atakuwa leader wa Nyanza kwa sasa?
Leader wa Nyanza nimekuambia kuna viongozi ndio Orengo sasa ni mzee, lakini kuna kama mtu kama Tendo Molo, kuna Obado, kuna Evans Kidero. Hao mimi naongea nyako hapa kwanza. Hao wanaweza kuwa viongozi wa Nyanza. Hata Miguna Miguna akija anaweza kuwa kiongozi wa Nyanza. Kwa sababu wale watu wenye wamekoma nini? Kiakili. Hatuwezi kuwa kijana mdogo mwenye hana boma tuseme ati oh, sasa ndiye anaongoza boma. Boma inaongoza na wazee na watu wenye wako na boma.